La kwanza ambalo ninalisisitiza ni kwamba mifugo hii ni rasilimali kubwa na tegemewa ya taifa letu. Kwa hivyo ninyi wataalamu mnayo kazi kubwa ya kuhakikisha kwamba tunashirikiana na wananchi kwenye kuilinda na kuitunza rasilimali hii iwafae wananchi wenyewe na ilifae taifa letu. Sasa leo nimepata fursa ya kutembelea uzalishaji wa chanjo wa kiwanda hiki ambacho tunamiliki sisi wenyewe kama serikali, na mnafanya kazi kubwa na nzuri. Chanjo ambazo zilikuwa hazizalishwi huko mwanzo, hivi sasa tunazo na tunazalisha sisi wenyewe hapa nyumbani. Changamoto ninayoiona ambayo ninyi wataalamu wetu, kwa maana ya mkurugenzi wa huduma za mifugo, mkurugenzi wa maabara ya mifugo ya taifa, lakini vile vile na msajili wa bodi ya veterinari, maafisa mifugo wetu katika ngazi za mikoa, wilaya na wataalamu walioko katika vijiji na kata, na hata wadau wengine wote, kwa maana wazalishaji kutoka katika sekta binafsi. Kazi kubwa tulionayo ni kuziba lile gap linaloonekana. Dawa ama niseme chanjo zinaonekana haziwafikii wateja watarajiwa wetu wafugaji. Bado tuna kazi kubwa tunayotakiwa kuifanya upande wa wafugaji, kwa maana ya ng'ombe, mbuzi, kondoo, huko katika jamii bado wapo katika njia panda kubwa, hawajapata miongozo ipasavyo na hazijawafikia hizi huduma ipasavyo. Ukienda kwa upande wa mifugo kama kuku, ndio kabisa vijijini kule kina mama wanaofuga kuku na wazee kila mwaka wanapoteza kuku wengi sana kwa sababu ya kukosa elimu, ya kukosa chanjo ambazo sisi tayari tunazizalisha kwa wingi sana hapa nyumbani. Kwa hivyo ninawaagizeni, la kwanza, hii miongozo tunayoitoa ni juu ya uchanjaji, isiwe ni miongozo ya katika makaratasi tu. Sisi lazima ninyi huu mfumo tuusimamie kwa pamoja, kutoka juu mpaka chini na kutoka chini mpaka juu, uweze kweli kabisa kuonekana kwamba mfumo huu unafanya kazi. Tulijaribu kwenye uogeshaji tukafanikiwa kwa kiasi. Kwa nini haya ishindikane? Lazima tufanye kazi hiyo ili wafugaji, iwe wa ng'ombe, iwe wa mbuzi, iwe wa kuku, waridhike kwamba kweli tunazalisha tena, sasa hivi tunazalisha sisi wenyewe, sio haba. Hatukidhi haja yote, lakini si haba. Lakini bado huduma hii haijamfika ipasavyo yule mfugaji. Ukisema chanjo ya mdondo haijafika kule chini ipasavyo. Ukisema chanjo ya ndui haijafika kule chini ipasavyo. Ukisema chanjo ya kutupa mimba katika ng'ombe haijafika ipasavyo. Ukisema homa ya mapafu haijafika ipasavyo. Sasa ni lazima tuimarishe huu mfumo wetu. Mapikipiki tutayanunua 300 kulingana na bajeti yetu ya mwaka huu 21/22, na tutayasambaza, lakini tunao mfumo imara ndio issue, ili matokeo yaweze kuonekana na hata wadau wenyewe waridhike kwamba ni kweli kazi inafanyika na wanapata ile huduma kwa urahisi na wanaipata ile huduma kwa unafuu.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.